Kwenye fungua fungua dunia hiyo hiyo,
Oh yeah.
Yeah.
kupitia hiyo hiyo Clouds Amplifier, tunaye balozi mkubwa. Hivi tunahitaji kufungua champagne au?
Na washangaa, yani mnanichanganya ujue. Mnanichanganya sana.
Frida bana amechaguliwa na leo rasmi imetangazwa ndo ni balozi wa UNEP.
Naam.
Hebu tueleweshe vizuri kwanza kabla.
Mimi naomba niseme kwanza kabla hajaanza kutuelewesha.
Kwa kweli, kwa kweli.
Mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana. Anyway,
Ukimaliza ichezo sometimes utoke aga. Ni muhimu. Naam, naam, naam.
Ndio.
okay, naomba tuianze hii.
Ndio, ndio.
Mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, leo tunasherekea Frida Amani, mtangazaji wa Clouds FM na msanii kutoka Tanzania,
Ndio. Ndio. Yes.
Ndio.
kupewa bango na kuchaguliwa na shirika la Umoja wa Mataifa la Mazingira aka UNEP, ambalo limemtangaza msanii na mtangazaji huyo kuwa balozi wa mazingira wa kwanza katika uhamasishaji wa urejeshwaji ikolojia. Makofi kwake tafadhali, Frida Amani.
Hello. Ndio.
Hongera sana Frida. Yaani kwa kifupi Frida ni miongoni mwa watu watatu pekee kutoka Afrika.
Asante.
Sio East Africa, au Afrika.
Naam, naam, naam.
Na kutoka East Africa yuko pekee yake.
Naam.
Kama unavyosema Diamond kavunja rekodi hii huku kule, basi Frida ndo Mtanzania au mtu kutoka Afrika Mashariki pekee ambaye amechaguliwa hiyo.
Naam.
Yeah.
Naam, what a proud moment. Hebu endeleeni kusema, naweza nikazimia.
Hongera sana. Hongera sana Frida, hongera sana.
Asante, asante. Asante, kusema ukweli najisikia vizuri sana. DJ Play sometimes hutokeaga, vinatokea kusema vya ukweli.
Yeah.
Lakini in a serious note, najisikia vizuri kama kijana wa Kitanzania, lakini pia kama mwana mazingira najisikia vizuri kupata nafasi hii.
Ndio.
Naamini nafasi ambayo nitaitumia pia vizuri kupata vijana wengine kama mimi ambao wanaona hichi kitu kinawezekana na wao wakachampion kuhusiana na mazingira.
Sure. Balozi, unakuwa unafanya majukumu gani?
Balozi na majukumu makubwa, of course, na jukumu ambalo la kwanza kabisa ni la kuendelea kufundishana na kukumbushana kuhusiana na mazingira.
Yeah.
Tukikaa, especially sisi vijana, tukiwa tunazungumza sasa mimi vitu vya mazingira vinanihusu nini, lakini hapo hapo ukimaliza unalalamika jinsi joto limekuwa kali, hii dunia imekuwa na joto kali sana. It means uelewa wa haya mambo ni mdogo.
Yeah.
Kwa hiyo tunahitaji kuwa na uelewa mkubwa kwamba kila kinachotokea kwenye hii dunia kiwe sawa, kikae vizuri, kinahitaji mazingira ambayo ni sahihi, yanakuruhusu hiyo.
Yeah.
Lakini pia nasimamia kitu ambacho ni kikubwa sana. Mimi nasema kwenye mazingira, nikiwa nazungumza ecosystem is very big. Haya ni mahusiano ya watu, viumbe hai, si ndio?
Mm-hmm. Mm.
Na viumbe ambavyo haviko hai. Kwa mtizamo wako, mawazo yako kuhusiana na maji, labda bahari, unachokiona pale, unavyoenda kutupa taka kwenye bahari, unavyohisi kama haikuletei shida, labda kuna shida ambazo zinatengenezeka pale, so tuna solve vipi?
Yeah. Mm.
Kwa hiyo yote hiyo pia na kuwa nasimama nayo.
Ah.
Tukizungumza issue za kukata miti, usikate mti, tumeizungumza kwa miaka mingi sana, usikate mti, sijui panda mti, sijui nini, lakini imekuwa kama ni maneno ambayo tunayazungumza lakini hatujawahi kuyachukulia serious.
Yeah.
Kwa nini nisikate mti? Nina hasara ngapi na ambapo ninakata mti?
Mm.
Shida ni ngapi ambazo zinakutana? Ni vizuri sasa hivi tuko kwenye dunia ambayo majengo, maisha yamebadilika, si ndio? Hata zile sehemu ambazo zilikuwa zina misitu haipo tena, imeanza kuwa na maisha ya watu, watu tushaenda kusogea pale, lakini effect yake pia ni kubwa sana, na ndio maana unaweza ukaona vinatokea vitu kama floods. Unajuaje haya mambo yote haya? Inabidi upate hii elimu ili ujifunze, ili ufahamu. Na kwa sababu hatuoni kama ni elimu ambayo inatuhusu, waga tunachukulia poa.
Yeah.
Lakini mimi nashukuru Mungu kupata jukwaa la kisanaa kwamba naweza nikaandika nyimbo na ikabeba hiyo message, mtu akaimba lakini akawa ameelewa nazungumza kitu gani. Lakini pia tumepata bahati sisi tunasikika maredioni, tunazungumza redioni, kubeba message ya mazingira na kukumbusha watu kwamba sometimes plastiki zinaleta magonjwa, zinaleta nini, vitu vya kujifunza na kuvijua. So mimi kama a voice, kama balozi, ni sehemu yangu kubwa, na kufanya kazi na UNEP ni ndo shirika namba 1 duniani ambalo linapambania haki za kimazingira. So kupata hiyo nafasi, it means imeniongezea nguvu kwenye ile ile kazi ambayo nilikuwa nikiifanya kwa miaka yote.
Kwa kifupi utakuwa unaruka sana ndege.
Unajua we angalia tu mtu alivyo, unajua tu huyu atapaa sana. Of course. So I am grateful kwa kweli.
Hongera sana. Na hiyo ni unaifanyia kwa ndani ya nchi yako kama hivi balozi kutokea Tanzania, ama kwa sababu sasa mabalozi kwa Afrika wako watatu tu, ina maana utakuwa unaenda nchi yoyote unaenda unafanya hiyo kazi?
Asante. Hiyo ni mi naifanya kidunia.
Oh.
Si baby tu Tanzania. Of course mi ni Mtanzania na natokea hapa nyumbani, nitaendelea kuchampion vitu vya Kitanzania, lakini nitaendelea pia kuchampion vitu vya kidunia in general. Kwenye videos nyingi ambazo nimewahi kushirikiana na UNEP kueleza story za watu ambao wana champion mazingira, nishafanya za watu wa Brazil, nishafanya za watu wa nchi tofauti tofauti.
Yeah.
Na ecosystem mimi ndo wa kwanza, ndo kwa mara ya kwanza nakuwa mtu ambaye naizungumza urejeshaji wa ekolojia duniani, sio Tanzania peke yake.
Okay.
So ni majukumu makubwa kiukweli, na niko tayari kupokea kwa namna nyingi, ikiwemo kufundishwa namna gani ni sahihi zaidi.
Yaani kwa kifupi unaanza kuwa sio mwenzetu.
Okay.
Ile kusema tuko na mwenzetu,
Hapo ndipo ulipojichanganya kama ulikuwa unahisi mimi ni mwenzio. I'm joking bana.
Yeah.
Lakini it's a big deal.
Sema. Yeah, hongera sana Frida Amani. Sisi unajua siku zote tunajivunia wewe.
Thank you. And
Na mimi binafsi ni shabiki yako mkubwa. Yaani nakupenda yani
Proud
love you my
pande
of you.
guy.
zote yani.
Naijua hiyo, naijua hiyo.
Umeona eh? Kwa hiyo ni furaha kukuona Frida Amani leo hii pia umepanda kwa viwango, lakini pia umeenda kuketishwa na watu wenye majina makubwa kama Jason Momoa.
Thank you, thank you. Naam, Aquaman.
Kwa sababu naye pia yani ikiletwa ile meza kuu ya mabalozi wakina Frida Amani, unamuona pale pembeni yake Frida Amani atakuwa amekaa Jason Momoa.
Naam. Of course.
Sio kitu kidogo ujue.
Of course, of course.
Yes.
Kama umjui Jason Momoa na wewe sio mtu wa movie, nenda tumia Google yako vizuri itakufaidisha.
Yaani kwa kifupi tu pia hata begi lake sio la mchezo.
Hilo ni la msingi, la msingi, la msingi, la msingi kwa kweli. Na tuko 18 tu dunia nzima.
Dunia nzima.
Hawa ambao tuna ni ambassador wa mabalozi wa shirika la Umoja wa Mataifa la mazingira.
Okay.
Tuko 18 tu.
Okay.
So ni kitu kikubwa.
Okay.
Safi sana.
Naam.
Hongera sana Frida.
Asante, hamna hela hapo mnipe.
Sawa. Tutakupa. Mimi
Namna hiyo.
Kuna mwingine kapambania eti
unadai nitakupa.
Ndio.
Frida, hili la mwisho la kizushi. Kuna mwingine kapambania sana hiyo nafasi, huenda akashaandika kama proposal vibaya ila haijatokea. Ni Kiingereza ama?
Mungu kwanza, Kiingereza cha nini? Watu wanaongea vingi. No, Mungu, lakini pia tusikate tamaa kama unaona kuna kitu unakipambania sana kijaja kitakuja mbele. Mimi nimetamani kuipata hii nafasi miaka hata miwili mitatu nyuma. Nimeshazungumza na Millard sana.
Yeah.
Nikaa namwambia hii ndo target yangu mimi naitaka, kwa sababu najua ni platform kubwa.
Yeah.
Kwa mfano, mimi nitapata bahati ya kwenda kwenye UNEA 7 mwezi wa huu mwezi wa 12.
Yeah.
Nitaenda UNEA 7 hapo Nairobi. Na nikienda kwenye UNEA 7 kuna marais kibao watakuwepo pale. Sasa hivi siendi tena kama msanii wa kawaida, naenda kama balozi, which means nitaenda kwenye hizo meza kuzungumza na hawa watu.
Yeah.
Marais of course.
Kwa hiyo ni a big deal, lakini pia nitapata nafasi ya kuzungumza na director wa UNEP duniani, namzungumzia Inga. So naenda kupata naye nafasi. Director wa ecosystem duniani, nitakaa naye kwenye vikao. Yaani ukifikiria ni mtoto wa Kitanzania tu wa Dar es Salaam, wa hapo Arusha, it's a big deal.
Yeah. Yeah.
Tubebe tu.
It is.
Si ndio? You never know.
Kabisa, big time. Yeah.
Mtalipia tu ndege zenu, twendeni.
Basi sawa.
Naam.
Pongezi ziendelee kutiririka kwake Frida Amani. Tunaijua handle yake kwenye Instagram anatumia @FridaAmaniOfficial, la sehemu nyingine tunatumia Frida Amani, au sio?
Yeah.
Ndio.
Ikumbatie Clouds page number 1 na page number 2 mpaka 4 coming up next.
Oh yeah.